Okay, mambo ni aje? Kama vipi mambo ni aje ni aje? Bwana, habari za leo, kama umeweza kusubscribe inakuwa ni poa sana. Bwana, Chief Goodlove amekuwa kichaa kwa sasa hivi. Mtu huyo inaonekana ameshachanganyikiwa kwa mali ambazo anazozimiliki. Yaani huyu kijana kwa sasa hivi amekuwa kichaa kwa sababu inaonekana amekosea baadhi ya masharti. Bwana, Freemason sio watu wazuri. Unapojiunga Freemason inatakiwa uwe ni mtu ambaye tayari uko kamili. Kama kijana huyu ameweza kujiunga katika imani ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Bwana, kila siku kijana huyu anajifanya kuhamasisha watu watoke magetoni kwenda kutafuta pesa. Yaani vijana waende kuhangaika kutafuta pesa na mambo mengine, lakini kijana huyu ameonekana sasa hivi yuko mtaani na akili zake zimechanganyikiwa. Watu wanajiuliza inakuwaje mtu aliyekuwa tajiri na sasa akili zake haziko sawa. Lakini watu mbalimbali wameweza kumchunguza kijana huyo, amegundulika ya kwamba akili zake haziko sawa kwa sababu ya mali ambazo anazozimiliki. Kijana huyu anamiliki fedha ambazo sio halali, yani fedha za kafara. Mara kibao anaonekana anachinja wanyama ikiwemo mbuzi kama kafara au ng'ombe kama kafara, lakini kwa mtazamo wa watu mbalimbali na stori zake mbalimbali anasema alipewa masharti ya kuwa analala na jeneza ndani. Sasa kilichomtokea, amekosea baadhi ya masharti na ndio maana wamempa adhabu. Yaani adhabu yake aliyopewa ni ya kula jalalani na kushinda majalalani na kutembea uchi, yani na kutembea na nguo ambazo hazieleweki. Kwa hiyo hivi karibuni kijana huyo ameonekana anazurura sehemu mbalimbali akiwa na nguo ambazo hazieleweki. Kwa hiyo vijana kwa sasa hivi naomba muwe makini kwenye masuala ya utafutaji wa pesa. Hebu tafuta pesa ambayo unaitolea jasho, yani pesa ambayo unaifanyia kazi kwa nguvu zako na mikono yako. Tofauti na hapo unakuja kujuta kama hizi pesa za manyoka. Bwana, pesa ambazo hujazifanyia kazi zina masharti mabaya, yani zina masharti magumu. Unaweza ukaambiwa utoe kafara mzazi wako, unaweza ukaambiwa utoe kafara mtoto wako, unaweza ukaambiwa utoe kafara ndugu zako. Kwa hiyo utakuwa unamaliza ndugu zako bila we mwenyewe kuelewa kwamba chanzo ni nini. Kumbe unakuwa umejiconnect na imani ambayo ulikuwa hujui madhara yake inakuwa nini. Fedha tamu ni ile ambayo unakula fedha na mzazi wako na watoto wako. Leo hii imagine unakula fedha mamako mzazi umemweka ndani au mtoto wako umemweka ndani, yaani kama msukule. Kwa hiyo utakuwa unajisikia amani gani? Au utakuwa unamiliki pesa ambayo inakuwa ina laana. Kwa hiyo vijana, naomba tujitahidi kutafuta pesa ambayo ni halali. Utoke magetoni kweli, lakini utoke huku unaenda kutafuta pesa kwa jasho lako. Hakuna pesa ambayo inayopatikana kirahisi bila kuitolea jasho. Basi ukipata pesa kama hiyo ujue lazima ikutoe machozi tu. Yaani shetani anapokupatia pesa yake lazima utoe na riba. Basi riba yake ni mbaya, kwa sababu riba yake ni mbaya, unatoa mtu kafara au unajitoa mwenyewe kafara. Kwa hiyo Chief Goodlove anaonekana kabisa kwa sasa amechanganyikiwa kwa sababu ya mali alizokuwa nazo. Kwa sasa kijana huyo anamiliki majumba makubwa, anamiliki magorofa, anamiliki magari makubwa. Alikuwa akionyesha fedha mbalimbali mitandaoni kuwashawishi watu kama waweze kutafuta pesa. Lakini kijana huyu pesa zake anazozipata mara nyingi anaelekezea kwa imani fulani, yani imani za kichawi. Kwa sababu unaposema mimi natafuta pesa alafu waoneshi miradi yako, unaonesha mailizi, unaonesha mapembe, unaonesha nini, mambo mbalimbali, makafala. Japo unahamasisha watu wafanye kazi lakini wewe ufanye kazi, basi unakuwa unakiuka, yani unakuwa unakiuka utaratibu wa kutafuta pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tutoke magetoni tukatafute pesa ambayo ni halali, ambayo umeitumikia kwa jasho lako, na unapokaa unaitumia kweli unaona umetumia pesa ambayo iko Halali kabisa. Kwa hiyo kijana huyu kwa sasa amechanganyikiwa na amekuwa kichaa, akiwa analopoka maneno mbalimbali ambayo haeleweki, kwa sababu ya fedha ambazo anazozimiliki hazina baraka. Yaani fedha anazozitumia au anazozimiliki hazina baraka. Kwa sababu gani? Unapomtoa mtu kafara, basi hiyo fedha lazima ikugeuke. Leo hii unapotoa ndugu, unapomtoa ndugu au unapomtoa mama, hebu tambua unamtoa mama kafara. Unategemea hiyo pesa utakula kweli kwa amani? Mamako akiwa anasikitika inakuwa si jambo zuri. Kwa hiyo vijana kama vijana, naomba muwe makini kabisa na ushawishi wa huyu Chief Goodlive anavyowashawishi mitandaoni kwamba ukitafuta pesa unaweza ukazipata pesa kwa kutoa kafara mbuzi au kwa kutoa kafara ng'ombe au kwa kutoa kafara kuku. Hamna kitu kama hicho. Pesa inatafutwa kwa akili, yaani pesa inatafutwa kwa jasho. Lazima ufanye kazi, uajiriwe ufanye kazi, au ujiajiri ufanye kazi. Uwe fundi seremala au uwe fundi ujenzi, unapata pesa. Ufanye, ujishughulishe, yani kazi inavyotakiwa, lakini sio unalala asubuhi unaamka unakutana na milioni 10. Hiyo milioni 10 imetoka wapi? Imetengenezwa na nani? Lazima ujiulize maswali. Hii fedha nayoichukua nani katengeneza? Imetoka kiwanda gani? Imetoka benki gani? Wewe asubuhi unaamka unakutana na fedha iko mezani, au unakutana na fedha iko kwenye chumba kimejaa fedha. Lazima akili ifanye kazi. Hiyo pesa inakuwa imetoka wapi na nani kaitengeneza? Mpaka muda huu umeitoa, umeifanyia kazi gani mpaka wewe upate fedha? Kwa hiyo shetani anapokupa fedha lazima aangalie hiyo fedha utailipa vipi. Yeye anachotaka ni sadaka. Yaani kama unapoenda kanisani kutoa sadaka ya shukurani kwa Mungu kwamba Mungu amekulinda, amekulinda na uhai, amekupa baraka. Unapoenda kutoa shukrani ya fedha, kwa shetani pia ni hivyo hivyo. Shetani anapokupa kitu lazima ukamshukuru, yani umpe shukrani, asante, yani kwa asante kwa kunipa fedha. Atakwambia mimi nahitaji damu ya ndugu yako wa karibu, yani.